Katika kuleta tiba hii kwa jamii, tulikaa na kutafakari, mimi na jopo la wenzangu, tuanzie katika kundi gani ili tiba hii iweze kusambaa na kufanya kazi kwa haraka, kwa sababu kila mmoja ni muhanga wa chuki mpaka aliye katika tumbo la mama. Baada ya kutafakari, tukaamua tuanze na kundi la watu mashuhuri. Katika kundi hilo tuliona kwamba umuhimu wa watu mashuhuri utasaidia katika jamii kufikisha tiba hiyo kwa haraka sana, na tutaliponya jamii yetu na kuweza kuishi vizuri na kuacha kuishiishi. Lakini siku hiyo tukasema pia kwa uzito wake, ukiongelea chuki, mtoto wake mkubwa ni mmomonyoko wa maadili. Ndugu zangu wa Tanzania na wanahabari, mmomonyoko wa maadili umekuwa ni wimbo tunaoimba toka mimi niko mdogo, nasikia mmomonyoko wa maadili, jamani, mmomonyoko wa maadili, na unatudhuru kweli kweli katika mustakabali wa maisha yetu, katika mustakabali wa maendeleo yetu, katika kumong'onyoa na kuondoa heshima zetu. Nikasema kama mtaaluma mkuu, siku hiyo tunapokutana na watu hao mashuhuri, tutatafakari tiba ya mmomonyoko wa maadili na madhara ya chuki.